Iliyoshikiliwa hapo na mgeni rasmi wa siku ya leo ni tuzo ya BASATA Rising Star. Makofi na vigelegele kwake.
BASATA Rising Star Award ni miongoni mwa miradi ya kimkakati inayotekelezwa na serikali ya Tanzania inayoongozwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ikihusisha taasisi yake ya Baraza la Sanaa la Taifa, ambayo kimsingi tunashirikiana na ubalozi wa Ufaransa kupitia kituo cha utamaduni Alliance Francaise kwa lengo la kutambua, kukuza na kuwezesha vipaji vya wasanii chipukizi hapa nchini. Katika tukio hili ambalo leo tunampata huyu BASATA Rising Star, ni tukio ambalo mshindi anatengeneza nyimbo tatu. Nyimbo hizi ni zile anazochagua yeye, lakini wimbo mmojawapo lazima uwe na maudhui yanayohusu mashindano ya AFCON ambayo tunatarajia kuwa wenyeji mwaka 2020 ngapi na 27.
Kwa niaba ya wanamuziki wa Tanzania, mimi ni rais wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Kwa kuona jitihada hizi zinafanyika kwenye kukuza vipaji, kwenye kupromote watu ambao walikuwa hawafahamiki kabisa, tunaona sio tu kwamba itakwenda kubadili hali ya kiuchumi ya hawa mmoja mmoja, lakini pia itakwenda kubadili hali ya uchumi ya taifa letu.
Why do I support artists? Why do we support artists? Why does France support artists? Well, one of the reasons is artists and diplomats, somehow we do the same job. We try to promote our culture and our country. You do that to the whole world. I do that to the country where I'm posted, which is basically Tanzania. But it's already a hard work. So we understand each other because we're trying to make our country shine.
Napenda kushukuru wote ambao wamenisapoti kwenye kazi yangu, walionipigia kula. Kwa kweli nina furaha sana, nashindwa hata kuongea. Nimefurahi sana kuwa nanyi usiku wa leo. Asanteni.